Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Hamisa Mobetto siku ya jana aliweza kukizungumza kwenye interview tofauti tofauti kama vile tatu hivi, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kukusanua wewe au kukuelewesha ni kipi ambacho alikizungumza siku hiyo ya jana. Sasa nadhani alizungumza mambo mengi sana, lakini kwa kuanzia tuanzie na hili la yeye pamoja na Tanasha. Unajua watu wengi sana wanaingilia hivi vitu pasipo kujua chimbuko lao ni lipi. Wengi tu tumeona hapa karibuni karibuni kwamba Hamisa pamoja na Tanasha wamepatana, wameshoneana nguo, sijui wamealikana kwenye birthday, sijui nini, mambo mengi kweli kweli, lakini hatuelewi chimbuko lao ni lipi. Unajua zile wengi hata mimi mwenyewe nikiwemo ndani, au sio? Yani wengi hata mimi mwenyewe nikiwemo ndani tulikuwa tunafikiria kwamba au tulikuwa tunajua kwamba Hamisa na Tanasha wamekutana siku moja, Hamisa amekaa, Tanasha akamtext, na ndo kitu ambacho kilikuwa kinafahamika kwa wengi kwamba siku moja Hamisa Mobetto yuko zake dukani pale amekaa na nini, akaona text ya Tanasha, na baadaye Tanasha akawa amemwambia, bwana, mimi nahitaji nguo, haya nimependa nguo fulani ulipiga picha au kaiposti kwenye ukurasa wako wa Instagram na nikaipenda, kwa hiyo naomba nishonee nguo kama ile, au sio? Hayo ni maelezo ya awali ya mwanadada Hamisa. Baadaye Hamisa akamtumia ile nguo, ikaja issue ya kushuti. Hamisa Mobetto akapewa pia taarifa kwamba bwana, nataka uhusike kwenye video ambayo anafanya na Masauti Laya. Hamisa Mobetto akahusika. So wengi tulikuwa tunafahamu hapo tu. Sasa maneno unajua yamekuwa ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Mara huo hawa wawili wanachekeana Kichina, hawa wawili watakuja tu nali, Hamisa Mobetto na Tanasha hawatadumu. Tanasha alikuwa anataka nguo, hakutaka urafiki. Unajua zile. Kwa mambo ni mengi ambayo anaongelea, lakini sasa Hamisa Mobetto amekuja kuclear na kusema kwamba jamani, inabidi tuelewane. Jamani, inabidi tuelewane kwamba mimi na Tanasha hatujaanza mahusiano baada ya yeye kuachana na Diamond, kwa sababu wengi walikuwa nadhani hivyo kwamba Tanasha na Hamisa wameanza mahusiano baada ya Tanasha kuachana na Diamond, kwamba wameona waungane ili kumteta vizuri Diamond, wameona waungane ili kumuumiza roho Diamond. Kuna wengine wanasema wameona waungane kumuumiza roho Zarina Hassan Zari Boss Lady, ambaye anaonekana anazungumziwa sana kwamba yeye ndio mwanamke ambaye sasa hivi maybe anataka kurudi kwa Diamond. Kwa hiyo hawa wawili wakaamua waungane ili kumuumiza roho yeye, lakini Hamisa Mobetto ameclear sio hivyo wengi ambavyo tulikuwa tunadhani. Anasema kwamba chimbuko lake na Tanasha Donna Oketch alimfahamu na waliwahi kuhangover kabla hata hajaingia katika mahusiano na Diamond. Nyamaze kwanza kwa dakika mbili hapo. Anasema yeye na Tanasha walifahamiana kabla hata Tanasha ajaja kwa Diamond. Tusemaje sasa leo kwamba watu wameungana kumuumiza mtu fulani roho, sijui watu wameungana kumteta Diamond. Anasema yeye na Tanasha wamefahamiana toka zamani sana Nairobi, ambako Tanasha tunafahamu kabisa kwamba video yake ya kwanza na ambao watu wengi sana walizungumzia kipindi kile hata anaingia katika mahusiano na Diamond, wengi wakasema kwamba mbona huyu hata AliKiba pia alishawahi kutembea naye wapi? Alishafanya naye mpaka ngoma ya na Garamia bwana, yeye pamoja na Christian Bella. Inawezekana huyu tayari bwana AliKiba kashafanya yake. So unajua tena mastaa. So Tanasha anadai kwamba hata kipindi video ya Nagaramia kutoka kwake AliKiba na Christian Bella kipindi inashutiwa, huyu Hamisa alikuwepo. Kwa hiyo alikuwa anacheki movie yote, location zote kipindi Tanasha AliKiba wanaondoka, wanaenda huko, wanarudi huko, wanafanya nini, wafanya nini, huyu alikuwepo, Hamisa alikuwepo. Na baadaye unaambiwa na baadaye kidogo connection ikawa imekata, mawasiliano yakawa hayapo. So unajua tena hawana kitu cha kufanya kwa pamoja, kwa yale mawasiliano yakawa hayapo. Baadaye ikaenda ikaenda ikaja akaja kuwa na mahusiano na Diamond. Hii dunia ina mambo hii. Sasa leo utasemaje kwamba eti Tanasha na Hamisa wameungana unajua kwa kweli kwenye comment kule timtimu hizi na nini waga zinajaribu ku create story na ile story design kama inataka kuleta maana hivi, lakini muda mwingine ukifikiria au wenyewe sasa wenyewe wahusika wakija kuweka sawa kila kitu, unaona kumbe aha, kumbe watu ni marafiki toka zamani, Na anadai kwamba hata kipindi Tanasha yupo kwa Diamond, hata kipindi Tanasha yupo kwa Diamond alikuwa anamruhusu yule mtoto wake Diamond ambaye ni Dylan, ambaye amezaa pamoja na Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto alikuwa anamruhusu mtoto wake aende nyumbani pale ambapo anakaa Tanasha, manake pale Mbezi Beach pale ambapo alikuwa anakaa Diamond na Tanasha. Kwa ni story ambayo kwa kweli nimeona kwamba kuna uwezekano fulani hivi wa kuja kukujuza, ili kama nawe pia ni moja kati ya watu ambao tulikuwa katika kundi moja kwamba tunadhani kwamba Hamisa na Tanasha wameungana, wamekuwa marafiki baada tu ya Tanasha kuwa ametoka kwa Diamond, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba mwanamke ambaye wao wanawake wawili ambao walikuwa na mwanaume mmoja au wamezalishwa na mwanaume mmoja, alafu ameshaachana naye yule mwanaume alafu akaungana, siku zote wanasemaga ni hatari. Hatari. Hata Karima Story anasema ni hatari mno. Sababu mle kuna mambo mengi yanaweza kuwa yanaendelea, wanakuteta mwanaume au wanasema huyu mwanaume imekuwa kuwaje huyu mpaka ametuacha. Vipi ndugu yangu, anakupa matumizi? Hamna. Vipi wewe anakupa? Hamna. Kwa unakuta mwanaume anatetwa sana. Kwa ndio maana watu wengi sana hata Karima Story aliweza kusema Diamond hapo inabidi ujipange. Ni hatari mno kuona wazazi wenza wanaungana, wanakuwa marafiki, lakini kumbe hapana, waliwahi kuwa marafiki before, waliwahi kuwa marafiki kabla hata Tanasha hajaingia katika mahusiano na Diamond. Ndio maana hata huyu hapa anasema kwamba Hamisa Mobetto anasema kwamba hajawahi hata kuongelea vibaya mahusiano ambayo yapo au yalikuwepo kati ya Diamond pamoja na Tanasha, kwa sababu anajua, au sio? Kwa hiyo ni kitu fulani hivi ambacho Hamisa Mobetto ameweza kuweka sawa, na ni kitu kizuri kwa sababu milumbano zilikuwa ni nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Unakumbuka hata kipindi kile ambapo walisema kwamba bwana, unajua kuungana kwa Hamisa na Tanasha, Nandy ameamua kujitoa. Nandy ameamua kujitoa. Tukaenda tukaja tukaona tena Nandy amekuja kucomment, watu wakamshambulia sana pale kwa Tanasha pale, sababu Nandy alikuja kucomment kwa Tanasha kumsifia kwamba amepiga show kali pale, na ilikuwa ni sijui nimeshasahau, ilikuwa Mombasa Kenya, na ilikuwa Mombasa au Nairobi. Kwa hiyo wanatugeza mtoweka hapo comment kwa sababu na tuliwapatia, au sio? Hiyo story hiyo. Kwa hiyo mtanikumbusha ile show ilikuwa wapi. Kwa hiyo alikuja kucomment pale Nandy. Nandy wakamtukana sana, akamwambia acha hizo na roho mbaya, sijui nini, umeona Hamisa ameungana na Tanasha, wewe umeamua kujitoa, lakini kumbe sio. Mwisho wa siku tukamuona Nandy na Tanasha wanataka kuachia ngoma. Kwa hiyo kuna mambo fulani hivi ambayo mashabiki wale wanayaanzisha, lakini mwisho wa siku yanakuwa hayana ukweli. Wenyewe wakija kuongea wahusika, unaona aha, kumbe kwani nani alikuwa anajua kwamba Tanasha na Hamisa wamejuana before Tanasha hajaingia katika mahusiano na Diamond? Nani alijua kwamba Tanasha na Hamisa wamefahamiana kwenye video au kipindi Tanasha anashoot ile video anagharamia kama video vixen, huyu Hamisa alikuwepo. Kwa ni kitu fulani hivi ambacho unaona ya kumbe watu wameanzia mbali kwa Rolling Town. Watu wameanzia mbali sana. Ni tofauti na sisi ambao tunaona tu hapa juu juu. Unajua zile. Bwana, ndio hivyo. Weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele, uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tulikuwa tunapita nazo daily. Na tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hello.